Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania, ambapo familia ya ndugu na jamaa wa kijana aliyeshambuliwa na wahudumu na walinzi wa baa moja iliyopo kata Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza na kufariki dunia saa kadhaa baadaye, wamelaumu jeshi la polisi wakidai uzembe wa askari ulichangia kifo cha marehemu. Ni mamia ya wakazi wa Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza waliojitokeza katika ibada ya maziko ya marehemu Michael Maziku katika makaburi ya Kitumba Kisesa.
Hapa hata ningefunga siku 70 namuombea huyu Michael. Kama alitenda ndivyo sivyo, anayeweza kuamua pa kwenda ni Mungu, sio mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nampenda mtumishi wa Mungu Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Yeye alionya vizuri. Akasema hivi, hashauri watu kuacha, anasema mwenye kutenda na azidi kufanya nini? Kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni dhambi kwenda jehanamu kwa sababu ya kuvuta kasigara kapisi kamoja kwa siku. Yaani wewe kama tumekwambia hutaki kusikia, wewe vuta nyingi ili ukienda uende tu kihalali kwamba nimeenda kweli, sigara nilizifaidi. Ni aibu kwenda jehanamu na kamchepuko kamoja. Bwana asifiwe. Kuwa nayo 30 50 ili ukienda uende kwa halali, lakini neno la Bwana ninalokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukifika pale unaenda kwa jehanamu kweli, ukigeuka nyuma hivi kweli unayaona mamama yamepanga manene marefu, mafupi, unasema kweli nilitenda kazi duniani, ni halali niende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana ninataka kukwambia, Biblia inasema hivi, nimeyaweka mema na mabaya mbele yako, lakini chagua mema ili upate fungu lililo jema.
Wakisimulia chanzo cha kifo cha marehemu Michael Maziku, ndugu na jamaa marehemu wanadai baada ya kuumizwa vibaya Michael alipelekwa kituo cha polisi badala ya kupelekwa hospitali. Akieleza mkasa huo, Rafael Maziku, baba mzazi wa marehemu Michael Maziku, amedai kutopewa ushirikiano wa jeshi la polisi licha kujitambulisha kama baba mzazi.
Niliumia sana. Lakini cha mwisho alikuja kuambia kwamba Maziku, mbebe mtoto wako umpeleke hospitalini ukamtibishe. Nikamwambia sasa mimi nitamchukuaje na wakati nyie ndio mlikuwa naye? Akaniambia wewe chukua tu kamtibishe. Nikaona kwa sababu ni damu yangu na ni mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo nilichoona kwamba angalau niokoe maisha ya mtoto wangu. Kweli tulimbeba, tukamtoa nje, tukaleta maji, tukamsafisha, tukambadilishia nguo. Nikamwambia basi naomba mnipatie PF3 ili nimpeleke sasa mimi, si nyie mlishindwa, acha mimi nimpeleke. Baada ya pale wanasema wewe mpeleke tu kituo nani ya hospitalini ataenda kutibiwa. Nikamwambia anawezaje akatibiwa na wakati alikuwa polisi na amelala hapa polisi, alafu mnasema kwamba ataenda kutibiwa hivi? Au mimi labda sina akili nzuri, au labda sijui kabisa kinachoendelea, au sijui taratibu kabisa za mgonjwa ambaye yuko polisi. Basi walizungusha sana, lakini hatua mwisho kulikuwa na askari ambaye alikuwa anaingia zamu ile asubuhi. Kuna mama mmoja, lakini jina lake nimelisahau kidogo, kwa sababu alijitambulisha pale kwa jina moja. Basi akasema, kaka, naomba nikuonyeshe kwenye stationery, maana hapa PF3 zimeisha. Kwa hiyo nenda elekea pale kwenye stationery, nenda kachukue. Kweli niliondoka nikaenda nikachukua PF3 nikaleta, yule mama akaja, yule askari akajaza, askari wa kike akawa amejaza, akagonga muhuri, akaniuliza kwanza jina la mtoto, nikamwambia anaitwa Michael Maziku. Ah, sawa. Kaandika nini tatizo, nikasema ameshambuliwa kwenye baa ya Mangasin Pub. Ah, kaandika shambulio. Basi nikachukua mtoto wangu nikapeleka hospitali kituo cha afya Kisesa. Nimefika pale, nimeenda mapokezi, kafungua faili, madaktari wakaanza kutoa huduma zao, wakaanza kumpima. Baadaye nikapewa tena karatasi nyingine niende kwenye dirisha la dawa nikanunua dawa, nikaenda nikanunua dawa pale, na hasa nilinunua drip kama tatu na zile sindano za kuchomea kwa ajili ya kuingiza maji mwilini. Basi baada ya pale matibabu yakaanza, lakini kwenye chumba cha dokta. Kwa hiyo kulikuwa na kitanda mle tu ambacho ni cha wagonjwa. Kwa hiyo akaanza kumwekea drip ya kwanza, ikaisha, drip ya pili ikaisha. Ilipoisha drip ya pili akawa ananyanyuka, jaribu kama kutaka kunyanyuka. Serikali naiomba tu iweze kufuatilia matukio kama haya, lakini pia kuwasaidia watu wanyonge kama sisi. Mimi jeshi la polisi, kwa mawazo yangu, naomba kwa sababu mtoto wangu amepigwa bila sababu za msingi, Wale watu wakamatwe na wao waajibishwe. Serikali isimamie kuwajibisha hao watu ambao wamehusika kumpiga mtoto wangu.
Michael alikuwa na rafiki yake wanaburudika kwenye moja mbili tatu, lakini mwisho wa siku nahisi walipishana kauli na wafanyakazi wa mangazini, wakamchukulia labda yule kijana alikuwa mkorofi au mhuni. Ikafikia sehemu ukatokea ugomvi. Kwenye ule ugomvi Michael Raphael akaenda kama kuamua, lakini walinzi wa pale hawakuchukulia kama maamuzi mazuri ya yule kijana aliyeenda kuamua, na wao ikabidi waanze kumshambulia. Walimshambulia, wakamshambulia, wakamshambulia. Mwisho wa siku serikali na yenyewe huwa haitaki watu washambuliwe. Wakaja askari, wakaja wakambeba Michael Raphael wakampeleka kituo cha polisi.
Baada ya kuamua ule ugomvi, wale walinzi wakawa wamemuona kama vile amekuja naye kushambulia, wakamwacha waliokuwa wanagombana naye na kuanza kumpiga marungu Michael Raphael. Wamempiga watu waliokuwa mle wakaenda kuzuia, wakamshikilia na wao wakashikiliwa, lakini Michael Raphael akawa analalamika akidai nipelekeni hospitali, hao watu wameniumiza. Umeona, mpaka polisi, gari la polisi lilivyofika, Michael Raphael ndio akambeba wakampeleka kituoni. Ndugu baadhi walitoka pale nyumbani na kwenda mpaka kituo cha polisi kwenda kumuomba ndugu yao wamuwaishe hospitali kulingana na jinsi alivyokuwa akilia. Mpaka wanamfikisha polisi, Michael Raphael alikuwa anaendelea tu kutoa kauli ya kwamba jamani, nakufa niwaisheni hospitali. Umeona, lakini polisi walikataa. Wakasema hawezi, huyu ni mtuhumiwa, anatakiwa apelekwe mahakamani kwa sababu kafanya fujo humo kwenye baa ya watu. Umeona, Michael Raphael akadai kuambia jamani, nipelekeni hospitali, mimi nakufa. Polisi walikataa, ikabidi ndugu waondoke kurudi nyumbani kwenda kupumzika.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kisesa Kusini Michael Migeke, ulipo msiba alipofuatwa na mwandishi wa habari hii, alikataa kuongea akidai jambo hilo ni zito. Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kuahidi kutoa ushirikiano baada ya kupata taarifa kamili.